Baada ya kumaliza ya tatu katika makala mawili yaliyopita mwaka 2003 na 2007, Kenya sasa inalenga kushinda medali ya dhahabu katika michezo hiyo kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1999. Lakini kwanza lazima wafuzu kwa michezo hii, na kibarua hicho kinaanza tarehe 15 hadi 20 ya mwezi huu kule Addis Ababa, Ethiopia, ambapo Kenya itapambana na Misri, Ethiopia, Uganda, Burundi na Rwanda pamoja na Tanzania, huku timu moja tu ikifuzu. Kocha wa Kenya David Lung'aho ameamua kuwapa chipukizi nafasi, akitumai kwamba watamenyana vilivyo na mibabu wa mchezo huo.
Tumejiandaa vizuri, manake kitu ya kwanza ambao tumeweka kwa akili yetu kwamba nafasi ni moja, na akili yetu hatufikiri kuwa namba mbili hata hivyo.
Kujumuisha kwa Janet Wanja, Mercy Muhimu, Judith Tarus na Asha Makuto kunatarajiwa kuimarisha kikosi hicho, kwani wanne hawa walishiriki makala yaliyopita mashindano hayo kule Algiers, Algeria. Wengi wa wachezaji hawa walianza mazoezi ya mapema kutoka klabu za Prisons, Pipeline na KCB, na uzoefu wao unatarajiwa kuimarisha timu hiyo, japo wanatatizika na maandalizi duni wanayokumbana nayo kule Nyayo, ambapo wanalazimika kufanya mazoezi nje ilhali mchezo wenyewe utafanyika katika ukumbi wa ndani. Kwa sasa ni timu ya wachezaji 16 iliyo kambini na kocha Lung'aho anatarajiwa kupunguza idadi hiyo hadi 12 kabla ya kuelekea Ethiopia siku ya Jumapili. Kenya ni miongoni mwa timu bora katika mchezo wa volleyball barani Afrika, na ni matumaini ya wengi kwamba wasichana wa nyumbani watajikatia tiketi kwa urahisi pindi tu wafikapo kule Ethiopia. Joel Omoto, KTN, katika uwanja wa Nyayo, Nairobi.